acha_quran_iseme. Qur'ani iseme. Qur'ani iseme. Qur'ani iseme.
Anaweza kauliza muulizaji kwamba ni nini udhiya? Udhiya ni mnyama katika bahimatul an'ami, ngamia au ng'ombe, mbuzi na kondoo, ambaye huchinjwa katika siku ya Eid al-Adha baada ya swala, na watu wakaendelea kuchinja aina hiyo ya wanyama mpaka mwishoni kabisa mwa yale masiku ya kuanika nyama, wanayaita fuqaha ayamu tashriq, mwezi 13 jioni yake. Wakafanya hayo wachinjaji taqarruban ila Allah ta'ala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah mtukufu. Wanyama hao watakaochinjwa kwa wasifu huu ndio udhiya adhahi. Anaweza akauliza ndugu muulizaji, je, ibada hii imekuja kisharia? Naam, ibada hii ya kuchinja udhiya imekuja kisharia, na wamekubaliana wanawazuoni wetu wa Kiislamu ijma'an juu ya kwamba kuchinja udhiya ni jambo ambalo limeafikiwa na sharia. Na miongoni mwa wanawazuoni wetu wa Kiislamu waliosoma wakabobea, waliokubaliana au walionukuu ijma'i na makubaliano ya wanawazuoni ni mwanawazuoni wetu Ibn Qudama Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, na al-Imam Ibn Daqiq al-Eid rahimahullahu ta'ala, na al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Ahmad bin Ali Al-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na al-Imam Al-Mujtahid Al-Mutlaq Muhammad bin Ali Al-Shawkani rahimahullahu ta'ala, na al-Imam Al-Allama Al-Fahama Sheikh al-Shuyukh Al-Shanqiti rahimahullahu ta'ala, pamoja na kutokumsahau Faqih al-Asri Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahmatullahi ala al-jami'. Anaweza muulizaji akauliza kwamba je, kuchinja udhiya kuna fadhila zozote? Naam, zipo fadhila amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajj aya ya 32. Anasema al-Maula al-Karim, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Hilo ni kwa sababu yeyote yule ambaye atazitukuza shaira za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hilo limetokamana na unyenyekevu wa nyoyo. Hivyo yeyote ambaye atatukuza shaira na alama za dini ya Allah zilizokuwa wazi, ni dalili ya wazi juu ya uchamungu wake na usahihi wa imani yake, kwa sababu kutukuza shaira za dini ya Allah na alama zake za wazi, hilo limefuata baada ya mja huyo kumtukuza na kumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa atakayechinja udhiya ametukuza shaira ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika upande wa sunna, hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha an nusalli, hakika la mwanzo ambalo Tutaanza nalo katika siku yetu hii ni kusali. Thumma narji'a fananhara, kisha tutarudi majumbani na tutachinja. Man fa'alahu faqad asaba sunnatana, atakayelifanya hilo kwa utaratibu huu kwa hakika atakuwa ameupatia mwenendo wetu, na atakayeupatia mwenendo wetu bila ya shaka atapata thawabu na malipo ya udhiya yake. Waman dhabaha qablu, na yeyote atakayechinja kabla, akawahi kabla ya wakati wake, kabla ya wakati ambao husilihi ile hali ya uchinjaji wake, fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahli, mnyama wake huyo aliyemchinja kabla ya wakati atahesabika kuwa ni mboga tu ameitanguliza kwa ajili ya watu wake.
acha_quran_iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.